Na tukielekea Mandera ni kwamba wakuu wa usalama katika kaunti ya Mandera wamekanusha madai ya gavana wa Mandera Ali Roba kuhusu utepetevu unaochangia kuongezeka kwa mashambulizi ya kigaidi katika kaunti hiyo.
Naam, Gavana Roba amewalimbikizia lawama maafisa wa usalama kwa kukosa kuwajibika vilivyo na kusababisha mashambulizi ya kigaidi kuzidi kuripotiwa katika eneo hilo. Raquel Muigai na taarifa zaidi.
Kaskazini mashariki mwa Kenya imekuwa ikikumbwa na tatizo la ukosefu wa usalama kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara yanayotekelezwa na magaidi wa kundi la Al-Shabaab kutoka nchi jirani Somalia. Mashambulizi ambayo kwa mujibu wa gavana Ali Roba yamezidi tangu mwezi Disemba.
More than 50% of these counties' roads are under the control of Al-Shabaab. Ever since I made that report, we've had 4 incidences of terror attacks.
Tarehe 11 mwezi huu katika eneo la Banisa, inadaiwa kuwa magaidi wa Al-Shabaab walishambulia basi lililokuwa likielekea Mandera. Watu wawili katika matukio tofauti siku hiyo hiyo wakiepuka kifo baada ya kukanyaga vilipuzi vilivyotegwa barabarani. Siku iliyofuata mlingoti wa mawasiliano katika eneo la Derkale uliharibiwa. Wanamgambo hao wasisitishe mashambulizi hayo, kwani tarehe 14 mwezi huu walijaribu kushambulia kigingi cha mawasiliano katika eneo la Didkuru. Mashambulizi haya yakifuatia mashambulizi mengine mwezi Disemba mwaka uliopita ambao ulishuhudia kidimbwi cha maji kuharibiwa, afisa wa KPR kuuliwa pamoja na ambulensi kushambuliwa na kusababisha mtu mmoja kufariki huku wengine watatu wakijeruhiwa.
Al-Shabaab is having unrestricted access into the interior. What is it that we are doing wrong if we have all this personnel in this county?
Just a few isolated cases which we are handling. And the government has put in place several mechanisms and personnel in order to deal with these bandits. What we are calling for is for the members of the public to support us. Some of these criminals who are causing this mayhem, they are our sons.
Kwa mujibu wa barua kutoka kwa kamishna wa Kaskazini Mashariki Nicodemus Musyoki Ndalana, haikuwa vyema kwa gavana Roba kuwasilisha malalamishi yake kuhusiana na usalama wa kaunti hiyo kama alivyofanya, kwani huenda matamshi yake yakaibua hofu na hata pia kuhatarisha maisha ya watu wengine.
How do I keep quiet when we cannot attract special skilled personnel to come and work for us in the hospitals and other departments from other counties? If out of 295 schools, primary schools, 129 are literally not open.
Huku gavana Roba akimtaka Rais Uhuru Kenyatta na wahusika wakuu serikalini kuandaa kikao na wasimamizi wa usalama katika kaunti hiyo na eneo la Kaskazini Mashariki, Wakenya wamehimizwa kuwasaidia maafisa wa polisi kwa kuripoti visa vyovyote au watu wowote wanaoaminiwa kuwa wanashirikiana na magaidi wa Al-Shabaab. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.